Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa imechukua uamuzi huo baada ya kuwakutanisha viongozi wa chama hicho wakiongozwa na katibu mkuu na mwanasheria wa chama hicho baina ya mwasilishaji wa malalamiko Monalisa Ndala. Msajili msaidizi wa vyama vya siasa Sisty Nyahoza amethibitisha ofisi yake kutoa maamuzi hayo, akisema Mpina ameshindwa kukidhi masharti ya kanuni za uchaguzi za chama hicho, ikimtaka awe mwanachama kwa siku 7 kabla ya kuteuliwa.
Ulitaka kupitisha, imekwenda kwa pia barua imekwenda.
Imekwenda kwa chama cha ACT Wazalendo.
Ndio. Asante sana Mr. Jamali, kuna jambo namalizia hapa.
Ndio.
Kushukuru sana. Imekwenda na imepokelewa.
Uthibitisho huo umekuja baada ya kusambaa kwa barua ya mtuma malalamiko Monalisa Ndala ambaye ni katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam aliyekwenda kupinga uteuzi huo katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tayari ACT Wazalendo kupitia kwa katibu mkuu wake Ado Shaibu imekiri kupokea taarifa kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa juu ya uamuzi wa kutengua mgombea wa chama hicho. Kwenye taarifa hiyo ameeleza msimamo wa awali wa chama ikiwa ni pamoja na wao kutofuata maelekezo waliopewa na msajili wa vyama vya siasa na pia watafungua kesi Mahakama Kuu kupinga hatua hiyo. Uamuzi huu unakuja zikiwa zimesalia saa kadhaa kabla ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kufanya uteuzi wa wagombea wa nafasi ya urais, ubunge na udiwani utakaofanyika Jumatano saa 10 jioni. Idi Uwesu, Azam News.